Unadhani kwa nini mwanamuziki yoyote akifanya ngoma na Harmonize ni lazima ngoma hiyo ifike mbali? Kuna nini kwa Harmonize cha ziada?
He's talented, ana nguvu, ana power, mtaa unamkubali. Ukishakuwa na mtaa unamkubali, na maana chochote ambacho kinatoka kwako wanakipokea na wanakusupport, na mashabiki wakubwa. Ukishakuwa na mtaji mkubwa wa mashabiki, it's a blessing. So ana hivyo vitu vyote, ana uwezo wa kuandika, ana uwezo wa kuimba, na as a character kama yeye alivyojiposition, mtaa unamkubali, yeah.
Na Harmonize ndio baba wa Bongo Flava. Harmonize ndio anaibeba Bongo Flava kwa sasa. Yaani tukiongelea Bongo Flava Tanzania, Bongo Flava tunamuongelea Harmonize.
Huo ni uongo.
Haya mafanikio ya mziki huu sasa hivi tunasema asante kwa Harmonize, asante kwa Konde Gang. Hatutaki kusema maneno mengi.
Top 10 Nyadundo hayupo.
Yuko wapi Nasibu leo? Kwamba enzi hizo alifanya vizuri lakini sasa hivi yuko wapi? Mama aliuliza yuko wapi Nasibu?
Akifa Diamond sawa kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Harmonize anaimba nyimbo ambazo zinaelimisha, ana radha, ana melody ambayo ni nzuri, kaonyesha ujeshi. Sio swala la mchezo kutoka kwa Diamond alafu kasikike.
PTV Tanzania au PTV TZ au sio? Pamoja sana Shino.
Mtazamaji wa PTV Tanzania, unayemuona mbele yako ni DJ7 Worldwide, au sio? Nadhani wengi mnamfahamu. Ni DJ ambaye amefanya kazi na mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, na amefanya mambo mengi mazuri, wengi mmeona namna alivyokuwa anachezesha mashine akiwa na mwanamuziki Harmonize. Sasa leo bwana, tumekuja hapa, lengo kubwa tupige naye story nyingi kweli kweli. Nadhani wengi mnatamani kusikia mambo mengi kidogo kutoka kwa DJ7 Worldwide. Nadhani tangu waachane na mwanamuziki Harmonize, DJ7 hajawahi kuzungumza chochote. Sasa leo bwana 7 Worldwide, harakati zinasemaje
Mungu anabariki. Yeah.
bwana? Tumekuona maeneo ya Clouds hapa, hebu tuambie kulikuwa kuna issue gani hapa?
Yeah, nimekuja kutambulisha wimbo wangu mpya unaitwa Wanataka Hela, nimefanya na Kusa, nyimbo inaitwa Wanataka Hela. So nadhani nyinyi waandishi mkaseme kwa mkaambia watu kwamba wimbo umetoka na unapatikana kwenye digital platforms zote, watu wa download wasikilize. Yeah man.
Ngoma inaitwa Wanataka Hela.
Yeah man.
Imekuwa idea tena hiyo Wanataka Hela, wakina nani hao?
Nimezungumzia mapenzi in general, mapenzi yanahitaji hela. Mapenzi ya hata kama kuna mtu anakupenda kweli, hela inahitajika ili kudhibitisha ule upendo, si ndio? So imeenga kwenye ngeo hiyo. So inawahusu wanaume wote, tuwapende wapenzi wetu, tutafute hela, tuwahudumie, tuwape hela, tuwafanye waenjoy, wawe comfortable. Ukiwa na hela hata ukimpigia mpenzi wako simu yako anapokea haraka haraka. Hawezi kusema nilikuwa niweka chaji ama nilienda kuoga, sijui nilikuwa wapi au nilikuwa kwenye handbag, aina hizo. So hela inahitajika, tuitafute kwa nguvu sana.
Unataka kuniambia kwamba wanaume ambao hawana pesa hata simu zao hazipokelewi kwa haraka na wapenzi wao?
Yaani ukiwa una hela kwenye mapenzi unahangaika sana, una huzuni, yani unaonewa sana. Unakuwa kwenye upande wa I love you, sio I love you too. Yeah, unakuwa kwenye hiyo side. So ukiwa na hela inakufanya uishi vizuri, unakuwa comfortable, unakuwa na confidence pia. Yeah man.
Yaani kwamba sasa hivi wasanii wengi wanaimba nyimbo ambazo zinahusu mapenzi. Ina maana kwamba ngoma za mapenzi ndio zinauza sana ama imekaaje?
Ushawahi kusikia kwa nini watu wanasema msanii ni kioo cha jamii? Wao wanasema hivyo kwa sababu wasanii wana present kitu ambacho kinatokea mtaani. So watu wanaumizwa sana na mapenzi huko mtaani na kwa sababu mapenzi ndio chanzo cha maisha yetu ya kila siku. Yaani mtu yoyote akiwa na vurugu kwenye mapenzi sehemu nyingi sana anakuwa hawezi perform vizuri. So kuna matatizo makubwa sana kwenye mahusiano kwa mtaani, na ndio maana maybe wasanii wanaimba kwa sababu ndicho kitu ambacho kina demand kubwa mtaani. Lakini pia unaweza ukafanya nyimbo ya mapenzi kuweka na inspiration, kwa sababu my song is like ni love song, lakini pia ni inspiration yo man, tuna inspire wanaume tutafute hela na michongo iende.
Inspiration song.
Yeah man. Yeah.
Imekuwaje umefanya na Kusa na wala sio mwanamuziki mwingine?
Yeah, Kusa anaweza kudeliver hiyo message vizuri. Ni kijana ambaye mimi na yeye ni agemate tu, ina maana Matatizo ama situations za mapenzi ambazo tunaweza tunakutana nazo, story ambazo tunapiga tukiwa na watu mtaani, aina ya watu ambao anakutana nao ndo hao ambao pia anakutana nao, so anaweza kudeliver message vizuri sana na akaeleweka zaidi. So amefanya kazi nzuri sana Kosa, shout out to him. Verse ya kwanza, verse ya pili, ameandika kila kitu yeye 100%, so I appreciate him kwa kile ambacho amedeliver. Yeah.
Albamu yako ya Let Love,
Yeah, Let Love Lead na ngoma 14 humo ndani kuna mikwaju mikali sana. Ukisikiza ngoma ya kwanza ambayo nilifanya na Harmonize inaitwa Say Yes, ni hatari. Ngoma ya pili Lost in Love ambayo nilifanya na Singe pamoja na Bruce Melodie kutoka Rwanda ni noma kabisa. Kuna ngoma inaitwa Trust imefanya J Wills na Jovio kutoka Kenya, hatari. Kuna Ibra humo ndani, kuna Dayo, au sio bana, kuna Lord Music, kuna Leon Lee, kuna Scales, kuna Spice Diana, kuna Maud Elka. Ni album fulani imeshiba na mikwaju 14, ni hatari yani yote, yeah.
nimeona kweli albamu imeshiba sana.
Yeah man.
Sawa. Mle ndani kuna Harmonize, ngoma inaitwa Say Yes. Ilikuwaje mwanangu Say Yes ambayo ulifanya na Harmonize?
Yeah, hatari. Of course ilikuwa tuna idea kufanya nyimbo nyingine ambayo ilikuwa ni ya mapiano, lakini yeye alikuwa anaona kwamba anaweza kadeliver muziki aina tofauti mwingine na ikawa noma. Tulikaa studio tunataka, nadhani kuna msanii alikuja na beat, tukasikiza tukupata beat yoyote. Ikaja tena akiwa yeye peke yake akafanya wimbo, tumekutana asubuhi tunaenda gym kama surprise, wimbo umekamilika na ameua sana humo ndani. Yeah.
Sawa, baada ya Harmonize kusema kwamba yani take two, ulivyomwambia Harmonize kwamba bwana mimi na idea hii nataka tufanye ngoma, yani nikushirikishe, Harmonize alizungumza neno gani kwako DJ7?
Ilikuwa tu poa yani, ilikuwa tu poa, nilimuomba na ilikuwa poa kwa sababu mimi na Harmonize tulikuwa tunashare moments nyingi sana, so ilikuwa ni tunaweza tukapanga kufanya kitu au anasema nitafanya, unajipa muda, unajua kwenye muziki waga hatusukumani, hatulazimishani, so muda unafika na nyimbo ikafanyika. Kufanya wimbo na Harmonize is a blessing to me. Nitamshukuru sana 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 sana. Yeah man.
Hapo ulienjoy kabisa yani namna alivyotembea Harmonize kwenye ngoma ya Say Yes imekuwaje mle ndani na umegundua nini?
Ilikuwa noma sana. Yeah, Harmonize, we all know he's good kwenye pen game. Anaweza kuwa ni mwandishi mzuri, anaandika, nadhani uandishi wake ni msanii wa kuimba lakini anaandika kama msanii wa hip hop. So it was good, good experience ilikuwa tu, ilikuwa poa to me. Sina doubt na hakuna mtu ambaye nadhani ana doubt na uwezo wa Harmonize. Yeah.
Sasa umefanya ngoma na Harmonize mle ndani kwenye albamu yako, lakini pia kuna single amesema na yani ngoma ipi ambayo imetembea sana?
Say Yes imefanya vizuri sana, sehemu digital tofauti tofauti, sehemu kwenye platform tofauti tofauti inafanya vizuri sana. Say Yes, one of the best best joint, inafanya vizuri sana. Na nyingine pia kwa nyimbo ambayo imefanya na Dayo inaitwa Haoni, noma sana. Kwa nyimbo inaitwa Napima Wenge pamoja na Ibra, amazing sana. So kuna nyimbo nyingi ambazo zimefanya vizuri, karibia 60% mpaka 70% ya album nyimbo nyingi zimeenda mtaani.
Unadhani kwa nini mwanamuziki yoyote akifanya ngoma na Harmonize ni lazima ngoma hiyo ifike mbali? Kuna nini kwa Harmonize cha ziada?
He is talented, ana nguvu, ana power, mtaa unamkubali. Ukishakuwa na mtaa unamkubali, na maana chochote ambacho kinatoka kwako wanakipokea na wanakusupport, na mashabiki wakubwa. Ukishakuwa na mtaji mkubwa wa mashabiki it's a blessing. So ana hivyo vitu vyote, ana uwezo wa kuandika, ana uwezo wa kuimba na as a character kama yeye alivyojiposition mtaa unamkubali, yeah.
Anasema kwamba kitaa kinamkubali.
Of course. Yeah.
Namna ulivyofanya kazi na Harmonize, kwanza ulifanya kazi kwa Harmonize muda gani mpaka mkaja kuachana?
Miaka 5.
Okay. Umefanya kazi na Harmonize miaka 5 yote pale.
Yeah.
Ni mwanamuziki wa aina gani kipindi ulikuwa naye unafanya naye kazi, mnaenda Marekani, mnaenda wapi, Uganda, Sweden na mataifa mengine?
Ni msanii poa, ni mtu ambaye anafanya jituma, anafanya kazi sana. Is charming as kama ambavyo mnamuona. So of course pia mimi kwake nimejifunza vitu vingi sana and I'm proud of him. Yeah.
Umejifunza vitu vingi sana.
Yeah, sure.
Ulikuwa unasikiaje kipindi kile mnaenda Marekani wapi? Nadhani wengi nikizungumza kwamba ulikuwa unajisikiaje kipindi kile mkiwa Marekani mnafanya tour pamoja?
Kwa unyama experience kubwa, tunasikia tuangalia mziki wetu wapi umefika, watu wanapendaje mziki wetu, watu wanatusupport vipi. Ilikuwa so to me it was best experience kufika kwenye hizo nchi ambazo zimeendelea sana. Unajifunza vitu vipya, unakutana na mashabiki wapya, unatengeneza marafiki wapya. So to me it was very very good moment. Yeah man.
Miaka 5 umefanya kazi na Harmonize. Kitu gani ambacho kilipelekea wewe mpaka mkaachana kabisa na Harmonize na kila mtu kufanya kazi kivyake? Harmonize anafanya kazi na DJ mwingine na wewe una bank kivyako bwana DJ7 Worldwide.
Muda, time ilifika, hata ukiwa mbunge unagombea miaka 5, ukimaliza unaweza ukarudi tena ama mambo yakaendelea mitungo mingine. So miaka 5 mimi nilifanya utukufu uliotukuka, si ndio bana? Nilifanya utumishi ulio, wanasema utumishi uliotukuka. So muda umeisha, muda wangu umeisha na nime step out, nafanya mambo mengine na maisha yaendelea. Yeah.
Kwa hiyo muda wako uliisha pale.
Yeah.
Kwani ulikuwa unafanya kazi kwa mkataba pale Konde Gang?
Haikuwa sio swala la mkataba, ni vitu vinaweza, yani unajua muda ukiisha ni situation ambazo zinaweza zikatokea ukasema hapa I think let me step out, niendelee, nifanye kazi nyingine. So muda uliisha, naweza kusema hivyo, muda uliisha. Tunaweza tukaresume tukaendelea kufanya kazi kama ikitokea, then that's fine. Yeah.
Kwa hiyo Harmonize kama akisema kwamba bwana DJ7 nakuhitaji uje ukae kwenye mashine, unaweza ukarudi tena pale.
Yeah, why not? Tunafanya kazi, no hard feeling, hamna shida yoyote. Yeah.
Mpaka sasa hivi mnashirikiana vizuri, labda mawasiliano nini?
Yeah, tunazungumza vizuri sasa hivi. Yeah, we good.
Kwa mara mwisho kuongea na Harmonize ni lini?
Na siku chache tu tumezungumza. Yeah.
Siku chache zimepita, mmechati kidogo mkabadilishana mawazo nini?
Yeah.
Lakini inasemekana kwamba sababu za wewe kugombana na Harmonize ni Posh Queen, na ulikuwa na t-shirt ambazo zilikuwa zina picha ya Posh Queen. Hii imekaaje kwako?
Posh Queen alikuwa ni rafiki yangu. So mimi hatujagombana kwa sababu ya Posh Queen. Nimekwambia muda wangu ulikuwa umeisha na hivyo.
Lakini kwenye Insta story ulikuwa unaandika,
Nilipokuwa naandika sikuwa na mention Posh Queen na sikuwa namaanisha Posh Queen. Nilikuwa namaanisha watu wengine. Ni mtu mwingine.
lakini ulikuwa unaongea kwamba ukiona si unacheka na mtu si na nini anakuzunguka hivi na hivi, uliandika pale kwamba yani rafiki yako unacheka naye kumbe huyo huyo ndio anakuchukulia mkeo.
Naweza kusema kwamba
Yani kwamba Harmonize alikukosea sana bwana, alichukua mali yako bwana.
it's a old story. Mimi nahisi tuiache, lakini niseme kwamba muda wangu uliisha pale, maisha yanaendelea na kila kitu kiko sawa. Yaliyotokea yashatokea, yashapita, maisha inabidi yasonge mbele.
Kama na kigugumizi hivyo eh.
Haikuwa swala, haikuwa Posh Queen. Posh Queen, nirudi tena, Posh Queen alikuwa ni rafiki yangu. She was my friend, yeah.
Lakini uliprint mpaka t-shirt.
Yes, kwani huwezi kumsupport rafiki yako kwa kuvaa mpaka t-shirt zake? You know, you can do it.
Ulilalamika kwamba umechukuliwa mkeo.
Hakuwa yeye sasa, alikuwa ni mtu mwingine, ni mchumba mwingine, sio Posh.
Kwa hiyo hukumlenga Harmonize.
Sikumlenga Harmonize. Watu walikuwa wanahusisha tu na Harmonize, lakini mimi sikuwa simlengi yeye. Vitu vingine nilikuwa namlenga yeye, nilikuwa tunataniana, vitu vingine tulikuwa tunafanya hivyo. Situation mambo kipindi kile mambo yalikuwa ni mengi sana, nikwambie, too serious. Mambo yalikuwa ni mengi sana na lakini yashapita. Yeah.
Unaumia kiasi gani?
Siumii, I'm cool as you can see me bro. You can't you see that I'm shining bro? Kuna mtu anayeumia hivyo kama mimi? Can't you see me? Hao jamaa anioni jamani, wewe unanionaje? Unaona mimi ni mtu na maumivu. I'm okay bro, I'm cool, I'm okay. Mimi sina matatizo yoyote, no hard feelings, sina shida yoyote. I'm okay, I'm happy and I'm cool, I'm enjoying my life. Nafanya movement zangu, ngoma mpya imetoka, au sio bana? Album inakaribia kutoka pia, na album yenyewe itakuwa inaitwa yeah, nitawaambia, lakini album yangu inakuja inaitwa jina, album inaitwa Good Times. It's all about good times, no hard feeling, having fun, enjoying life.
Good time.
It's all about good times. Yeah man.
Lakini unajisikiaje unavyoona Harmonize na Bang kama vile na Posh?
Cool, wanaenjoy maisha. Yeah, ni vizuri sana. Ni vizuri yani, nice, nice. Maisha yenyewe yako wapi ya kwanza kuchukiana na watu? Au sio bwana, uanze kumweka mtu rohoni, unamchukia, una mind nini?
Wewe hujamchukia.
Maisha lazima, siwezi kumchukia mimi. Maisha yanaendelea, maisha yenyewe kuchukiana na watu. Unataka wapi? Unaweza ukitokea kitu ukakasirika muda mfupi na baada ya hapo hasira zikaisha na maisha yakaendelea.
Wewe ulikasirika, sasa hivi umeona tu mambo yawe fresh tu.
Mimi nishakwambia mambo, kila kitu kinaenda sawa. I'm okay, I'm cool, sina hasira, sina chochote, with a clean heart kabisa.
Hasira imeisha.
Yeah man.
Tuwekee hili swala kidogo, tuwekee sawa.
Kwamba mashabiki zako wanataka kujua. Kwa hiyo tusawazishie kwamba ilikuwepo, lilitokea, lakini sasa hivi kwamba halipo tena na Harmonize hivyo vitu tulishaviweka sawa. Mwanamke tena yupo kwenye upande wangu au yupo kwenye upande mwingine, maisha mengine yanaendelea. Mashabiki zako wanauliza sana kuhusu hili swali, naomba tuwekee sawa.
Sasa ndugu mwandishi, ndugu mtangazaji, ndugu cameraman pia. Haya mambo mimi nakwambia, nawaambieni kabisa, mimi na Harmonize we good. Chochote ambacho ilitokea huko nyuma ilikuwa ni maisha tu, kwenye maisha yanatokea vitu vingi sana. Lakini sasa hivi mambo yashaisha, maisha yanaendelea yani. Yeah, no, hamna shida yoyote na all the best kwa natamani hata waoane. Yeah.
Unatamani?
Waoane kabisa, tule ubwabwa.
Wafunge ndoa kabisa Posh na Harmonize.
Yeah, man, na nitakuwepo hapo, nitapiga mziki bure kabisa, nisipe shilingi kabisa.
Utakaa kwenye mashine.
Yeah.
Hongera kwa project ambazo unafanya na unaendelea kupiga hatua siku baada ya siku, lakini tunataka tufahamu kipindi hicho ambacho wewe na rafiki yako Posh Queen mlikuwa mnafanya pia kazi za muziki, na je, kama mlikuwa mnafanya kazi kwa kipindi hiki ambacho kila mtu anafanya issue zake, zile kazi inakuwaje kama mlikuwa mnafanya kazi kipindi hicho, na je pia mnawasiliana kwa sasa? Ni hivyo tu.
Kazi ambayo tulikuwa tunafanya, tulifanya party, tulifanya yacht party. Kama uliwahi kuona hata hiyo artwork, niko mimi, yeye na marafiki zake wengine wawili. Tulifanya yacht party, tulikuwa tunashauriana vitu tofauti tofauti. Alikuwa ni mshikaji wangu sana, to be honest, na tena ni kwa muda mrefu. So namheshimu. Yeah, maisha yanaendelea. Yaani tu haikuwa sana kwenye mambo ya muziki, sio mtu wa muziki muziki sana. Yaani ana vitu vingine ambavyo anavijua, sio mambo ya kufanya fanya muziki ama kufanya nini. Mimi ndio mtu wa muziki, yeye alikuwa na mambo ya biashara zake, ana duka lake, ana nini, afanya nini laundry, anauza vitu vya watoto na nini. Ana mitikasi yake mingine. So tulikuwa tunashauriana huko na tulifanya party hivyo na ilikuwa successful, kila kitu kikaenda sawa.
Umeniambia kwamba wewe na Harmonize sasa hivi mambo ni shwari. Je, labda nani alikuwa wa kwanza kumtafuta mwenzake ili mambo angalau yawekwe sawa?
Yaani kwa maana nikisema we good, kwa maana mimi simchukii na naamini yeye pia hanichukii, ila hatujakutana kuzungumza. Hatujakutana to be honest. Tukikutana lakini obviously itakuwa tu sawa tu. Mimi sina shida naye, naamini hata yeye pia hana shida na mimi.
Sasa unasemaje hamko, yani
Tuko sawa kwa sababu yani nikikwambia tuko sawa, just know that tuko sawa, you understand?
mmeyamalizaje sasa?
Yameisha, yani yameisha hivyo hivyo yani. Wewe unavyoona mimi nakwambia tu amani ipo. Unataka mpaka tufanye press?
Kwa hiyo mmemaliza juu kwa juu.
Yeah, imeisha, ni we good. Mimi to me naamini hata kwake iko hivyo pia.
Kwa hiyo hauna dukuduku naye kuanzia leo.
Sina, yeah.
Lakini Harmonize amekuwa ni follow.
Sio hajani ameni unfollow. Hatujafollowiana mimi na yeye. Mimi sijamfollow na yeye hajanifollow.
We, hii ni baada ya kuseparate kila mtu kivyake, ndio kila mtu akamwunfollow mwenzie.
Yeah. Labda. Yeah.
Inaonekana mwamba ulikasirika sana.
Mimi nimekwambia labda, sijui mimi kukasirika ni kukasirika. Hakuna kukasirika kidogo na kukasirika sana. Kukasirika ni kukasirika.
Hivi mkiachana na mtu ni lazima umwunfollow kwenye Instagram?
Unaweza ukajisikia tu ikatokea. Na mimi nadhani Harmonize tumemzungumzia sana, si ndio? Tumemzungumzia sana. Nimekuwa tu positive, nimekwambia kila kitu be good. Nadhani kama tuzungumzie vitu vingine pia.
PTV Tanzania au PTV TZ au sio? Pamoja sana Shino.